It's me bin_Yusuf23, unaweza kunipata kwenye mitandao yangu ya kijamii kama hivyo yani. Na tunachomshukuru Mwenyezi Mungu ameweza kutujalia kukutana tena hapa hapa ndani ya TNC. Jambo jema unalotakiwa kulifanya ni kuweza kusubscribe, kulike na kucomment kupitia ukurasa wetu huu wa YouTube channel, lakini pia usahau kutufollow kwenye mitandao yetu ya kijamii kama TNC TZ pale Instagram pamoja na TikTok. So leo nina story ya mwamba mkali wa show mimi namuita kutoka pale United States of America, Travis Scott. Sasa baada ya Chris Brown kujaza uwanja wa FNB wa South Africa unaobeba takriban watu 94,736 kwa siku mbili mfululizo. Sasa ni zamu ya rapper Travis Scott ambaye ametangaza kuileta ziara yake ya Circus Maximus Tour katika uwanja huo uliopo mjini Johannesburg nchini Afrika Kusini. Travis Scott kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweka wazi kuendelea na ziara yake hiyo, ambapo kwa Afrika Kusini itakuwa ni Oktoba 11, 2025. Julai 2023, Travis alitangaza kuja Afrika katika piramidi za ajabu za Gaza huko nchini Misri kwa ajili ya kufanya uzinduzi wa albamu yake Utopia, lakini hakufanikiwa baada ya waandaaji wa onyesho lake Live Nation kudai kupata changamoto ya utayarishaji wa show hiyo eneo la jangwa, huku wengine wakidai ni Illuminati na tamaduni zao haziruhusu hivyo vitu. So last time kuna baadhi ya wasanii kutoka Tanzania akiwemo Chino Kid na wasanii wengine wengi ambao waliweza kuruka mpaka zao South Africa kuweza kwenda kujifunza vitu katika show ya Chris Brown, Chris Brown pale South Africa, na ilikuwa ni lit, moja kati ya show ambazo zimeweza kufanyika ndani ya Afrika bora kabisa. Na this time around anakuja mwamba mwingine mkali wa show Travis Scott. Inajulikana kwamba mwamba akishakaa juu ya stage anakuwa ni wa moto zaidi. So this time around naye anakuja South Africa. We don't know when Tanzania tunaweza tukaja kupata bahati kama hii, kupata wasanii wakubwa wakali kama hao wakaja kwenye majukwaa makubwa na sisi hapa nchini Tanzania inabidi watayarishaji wafanye kitu bwana, na sisi hapa tuweze kupata wasanii kama hao ili waje na wao kuperform, isiwe tu South Africa, isiwe tu Misri, isiwe tu Nigeria, isiwe wapi. Na sisi pia Tanzania tunahitaji kupata show kali kama hizo, ili baadhi ya wasanii wetu kutoka hapa nchini Tanzania waweze kujifunza vitu vingi. Cause mfano kama last time walivyoenda zao South Africa waliweza kupata kitu, lakini iliwabidi watoe pesa ya nauli mpaka kuweza kuifuata show hiyo South Africa. Lakini light kama ingekuwepo show ipo hapa Tanzania ingekuwa ni nomo tu, ni kuwasha gari na kuweza kuingia katika show hiyo ya msanii huyo mkubwa. So Travis Scott anaenda kukiwasha South Africa. Je, ataweza kufanikiwa au ndio itaenda kubuma kama ile ya Utopia na kudaiwa kuwa ni Illuminati? Kama itaweza kufanikiwa, je, itaweza kuvuka ya Chris Brown na kuwa lit zaidi au itakuwa ni ndogo zaidi ya Chris Brown? Ngoja show ifanyike ili tuweze kujua. Wenyewe Waswahili wanakuambia ukitaka kujua panapo vuja lazima mvua inyeshe. Ulikuwa nami bin_Yusuf23, usahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya TNCTZ na usahau kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii ya Instagram na TikTok kama TNCTZ. See you until the next time.